Karibu sana mwanafamilia wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia kila mahali, kila kona kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo kila wakati, kila muda ambapo nazipata na kuzisikia mimi huwa nakujuza. Kikubwa zaidi ni Yanga imeamua na safari hii haina utani kabisa katika usajili wa wachezaji hasa wa kimataifa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao ambapo timu hiyo inatarajiwa kushiriki michuano ya kimataifa. Tayari Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wa kamati usajili Injinia Hersi Said imekamilisha usajili wa beki wa kulia raia wa DR Congo Jumaa Shaban aliyekuwa anakicheza AS Vita. Baada ya kukamilisha usajili huo, Injinia Hersi amekuwa na ziara kwenye nchi tofauti barani Afrika ikiwemo Afrika Kusini ambapo kwa sasa amerejea nchini huku safari yake ijayo ikitajwa ni Mali anapoenda kumchukua beki mahiri wa kati atakaye kuja kuchukua mikoba ya Lamine Moro aliyeomba kuondoka katika klabu cha Yanga. Chanzo cha uhakika kutoka ndani ya Yanga kimezungumza na Extra Online TV na kusema kuwa injinia katika safari yake ya kwanza alifanikiwa kukamilisha usajili wa wachezaji kadhaa ambao imekuwa ni siri kubwa na hakutaka taarifa zake zivuje licha ya kufahamika wachezaji aliyofanya nao mazungumzo. Ilikuwa rahisi sana kuifahamu safari ya kwanza usajili wa Juma Shaban ambapo Injinia Hersi alifanikiwa kukamilisha usajili wake na kiungo mshambuliaji Messi Vumbi Ngembi naye wa DR Congo, lakini wachezaji wengine imekuwa ngumu kuwafahamu nani na nani amemalizana nao au bado wapo kwenye mazungumzo. Sasa baada ya injinia kurejea, anatarajiwa kuondoka kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa wachezaji wengine wa kimataifa ambapo kuna mmoja kutoka Mali ambaye ni beki wa kati. Huyo atakuwepo katika orodha ya safari ya pili ya Hersi ambapo atakwenda kuchagua wachezaji wengine. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Yanga Dominic Albinas alithibitisha timu hiyo kumsajili beki wa kulia wa AS Vita Jumaa Shaban, huku akiweka wazi kuwa mchezaji huyo anatarajiwa kuwasili hapa nchini hivi karibuni. Mbali na Jumaa Shaban, inatajwa kwamba baada ya Yanga imemalizana na Dickson Ambundo wa Dodoma Jiji na David Bryson wa KMC, mjumbe wa kamati ya ufundi wa Yanga Arafat Haji amesema kuwa Yanga katika usajili wa kimataifa msimu huu tutafanya wachezaji wasiopungua na kuzidi watano. Hiyo ni katika kuhakikisha tunafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa mpaka sasa wanatarajia kuwasajili wachezaji watano ambao watashiriki kimataifa, lakini ambapo tayari mkwisha msajili Jumaa Shaban kutoka AS Vita, Messi Vumbi Ngimbi naye kutoka DR Congo.